Refresh.
While Nisha anapinga ishu ya yeye kujihusisha na Vibenten, on the other side tunaye Dulla Makabila ambaye ni msanii maarufu wa mziki wa Kisingeli ambaye amekiri na kukubali on Refresh kwamba yeye ni Kibenten. Msikilize hapa akifafanua zaidi on Refresh.
Kwa swala kwa kibenteni ni kweli. Mimi kibenteni, lakini sio kibenteni ambaye yani ile kibenteni nikiamua kuna muda natingisha, si unajua kwa sababu si kibenteni afu napiga hela kama kawaida. Hivyo vitu havikopeki bro. Yaani swala la kwa kibenteni alikopeki. Utakuta mtu bosi lakini naye pia anakuwa kibenteni. Umeelewa bwana? Kwani kibenteni ni nini? Si swala la kuwa na mwenzako tu akawa anakusaidia, lakini ukweli ndio huo. Kwani mimi kibenteni wanawake zangu wengi waga natanguliza mpira mbele. Kwa nizidi kidogo. Na kwa nizidi kidogo kimo. Yeah.
Lakini pia Dulla Makabila amefunguka kuhusu mipango yake ya kufanya muziki wa Bongo Flava ukiachana na muziki anaofanya ambao ni muziki wa Singeli, and according to him yupo tofauti na wasanii wengine wanaofanya muziki wa Singeli. Msikilize on Refresh akizungumza zaidi kuhusu ishu hii.
Mimi nimezaliwa kwenye familia ya Bongo Flava. Ila tu kutokana na baadaye nilivyoamua kuchange. Na ndio maana mnavyoniona sifanani na msanii yote wa Singeli. Au unavyoniona mimi nafanana na msanii yote wa Singeli. Yaani ukinitazama hivi kwa haraka haraka mimi kweli nipige kodi zangu sawa, afu nisimamishe hivi pale katika wasanii uambie tafuta msanii wa Singeli hapa. Unaweza kashangaa chaguliwa msanii wa Bongo Flava na achwa mimi. Kwa hiyo mimi nimelelewa kwenye mazingira ya Bongo Flava, na ndio maana watu wengi wanashindwa mimi sawa kunifananisha na watu wengine. Naambia da, mwanangu kama vile wimbi Singeli. Mwanangu katika Singeli ndo msafi. Na sifa najua za kwangu mimi tu hizo, yani hizo hawezi kupewa mtu yoyote. Sawa, swala la kujiweka vizuri, swala la kujibrandi kwenye Singeli, sawa, usmart na nini, sawa. Kwa hiyo nimewazidi vitu vingi. Nahisi hata dhambi itakuwa nimewazidi. Sema tu kutoka na sikufanya uchunguzi kwa kina. Kwa hiyo iko ndio kitu ambacho mimi kikubwa najivunia Dulla Makabila kwa Dulla Makabila. Ila siku yoyote nikikaa nikikurupuka tu namuingia Laizer, sawa bwana, naambia Laizer weka mdundo hapo, napita. Na najua inawezekana. Babu kama naweza kuimba muziki. Unajua Singeli muziki mgumu sana. Singeli muziki mgumu kinoma mwanangu. Yaani kinoma noma, lakini nimeweza kuufanya.
Refresh.